Mamlaka itokayo katika kiti chako cha enzi, damu yako Yesu Kristo ikitufunika. Namweka mtumishi wako sasa ambaye aenda kusimama, pake mafuta yako Bwana Roho Mtakatifu ukamfunike, mpe usemi katika kinywa chake. Bwana, kahudumia watoto wako. Asante Mfalme, tunajikabidhi mikononi mwako sasa, ni katika jina lake Yesu Kristo tunaomba, wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Pungiane mkono namna hii, watumishi wa Bwana waenda mbinguni, punga mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mpe Bwana makofi ya utukufu ya shangwe. Bwana yuko mahala hapa, yupo Roho wa Bwana jioni ya leo. Anatamani Bwana aseme na mtu. Yupo Bwana jioni ya leo. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nisikie kelele za waenda mbinguni, kelele za shangwe za ushindi, kelele za kuvunja ngome, kama kelele zilizopigwa na wana wa Israeli kule Yeriko, na ngome ya Yeriko ikavunjika kwa kelele za watakatifu. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ninamshukuru Mungu sana kwa jioni ya leo. Ni jioni ya baraka, jioni ya pekee sana. Ni jioni ambayo Bwana imempendeza. Tunamtukuza Bwana kwa yote ambayo Bwana ameyatenda. Lakini tunabarikiwa kwa ajili ya mkutano, tunabarikiwa kwa ajili ya waimbaji. Nafikiri uliyekuwepo mapema umeshuhudia namna ambavyo Bwana amekusudia kunena na watu. Waimbaji wamenena habari za ufalme wa Bwana, nafikiri tumesikia kwa habari ya Bwana anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa na watu wa Mwangaza, watu wa jiji la Dodoma. Wamekuwa watu wa ukarimu sana, wamekuwa watu wa upendo, watu wamekuwa wako tayari kusikiliza maneno ya Mungu. Mimi nimeshuhudia jana nikasema huu mji ni wa tofauti mno. Watu walikuwa tayari kusikiliza habari njema. Wakati tunapita kusema na watu ambao tayari tuliwaendea walipata kibali, lakini walikuwa tayari kusikiliza maneno ya Mungu. Mimi nikabarikiwa sana. Lakini pia na jioni ya leo Mungu amekupa kibali wewe uliyefika. Usijione umepoteza muda, bali jione ya kwamba Bwana ndivyo alivyokusudia, na Bwana ana neno juu yako kwa siku ya leo. Lipo kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Haujapoteza muda, bali umetengeneza. Acha ukae utulie kwa ajili ya Bwana, maana lipo kusudi katika jioni ya leo. Niwashukuru wote kanisa kiongozwa na mtumishi wa Bwana mchungaji mwenyeji. Wamefanyika baraka, wametupokea hapa. Sisi kama vijana wana Casfeta, sisi tumejisikia amani na upendo mkubwa. Tunashukuru sana mchungaji, Mungu akubariki baba. Tunashukuru kwa wote ambao tumeambatana nao kutoka Dar es Salaam. Kweli umeonyesha moyo wa upendo. Lakini bila kupoteza muda sana, namshukuru mama mchungaji. Mama mchungaji Naomi, ni Mungu akubariki kabisa. Nimefurahi kumuona, lakini ninawashukuru waimbaji ambao tumetumika na mahala hapa madhabahuni. Kwa majina yangu naitwa Zakaria Mihayo. Ni mwanachuo toka chuo cha kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere mwaka wa pili. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Lakini pia wakati mama anazungumza hapa kwamba unaweza ukaona maono kumba na wajukuu, lakini na mimi niseme haleluya, nina familia na watoto. Haleluya, Bwana amenibariki vya kutosha. Mungu wetu ni mwaminifu. Nikuletee habari njema za Bwana, habari za ufalme wa Mungu ambavyo vimekuleta na mpaka sasa uko hapa. Nafikiri wengi tunatamani tusikie nini Bwana ametuandalia jioni ya leo, na ndivyo ninavyokuambia jioni ya leo, hujapoteza, maana lipo kusudi la Bwana. Tukaangalie vitabu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 16.
Tutasoma ule mstari wa 10 wa 25. 25 kitabu cha Mithali. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari ule wa 9, mstari mmoja tu. Tunataka Bwana tufundishe jambo kupitia haya maandiko. Bwana anataka aseme jambo kupitia maandiko haya. Mstari wa 9 unasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashawishi watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Mstari wa 10, na wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Mstari wa 11, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza. Nitarudia mstari wa 11, akasema wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Mstari wa 13, na ndio wa mwisho. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akamshangaza alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Funika macho ni mshukuru Mungu. Baba yetu, ninakushukuru kwa ajili ya neema na upendo mkubwa. Asante kwa sababu Bwana lipo kusudi lako jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watu Bwana uliowakusanya mahala hapa. Asante kwa ajili ya mji huu wa Mwangaza, maana lipo kusudi. Asante kwa ajili ya watu wa Dodoma. Asante kwa ajili ya watu wako, maana Bwana umekusudia leo kusema pamoja nao. Asante Bwana, ninalibariki jina lako. Karibu Roho Mtakatifu kawe kiongozi, ukisema na kila moja moja. Tunatamani Bwana ukatuongoze. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Tunataka tumzungumze habari za Yesu Kristo. Tuzungumze habari za ufalme wa Bwana, habari za ufalme wa Mungu aliye juu, matendo aliyokuwa akiyatenda tangu mwanzo. Mwimbaji ameimba pale mwanzoni ya kwamba kusudi ya wokovu au kusudi la mwanadamu kuokolewa ni ulikuwa ni mpango wa Mungu tangia mwanzo. Haleluya. Na ndiyo maana Bwana alifanya mikakati mwanzo, hatua kwa hatua, kuhakikisha mwanadamu aliyemuumba kwa nguvu zake akampulizia roho na pumzi ya uhai, ili mwanadamu aendelee kumwabudu Mungu. Hili ndio lilikuwa kusudi la Bwana. Bwana aendelee kutukuzwa kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Lakini tunataka tuangalie kutoka kwenye kitabu cha Mithali, kinatueleza na kusema ya kwamba ipo njia ionekanayo ya kwamba ni njema machoni pa watu, lakini njia ile inaelekea upotovuni. Yamkini ndugu yangu, nataka niseme kitu kimoja. Yamkini watu wamekuwa wakitazama, kuna njia ambazo watu wameziendea, njia ambazo watu wamezitumainia, wameziona ni njema, yamkini wamefanya, lakini wakaona inawezekana walikuwa wanapata faida katika ile njia, lakini mwisho wake zinaelekea upotovuni. Haleluya, haleluya. Watu wamekuwa wakijivunia uchawi, maana yamkini walitazama uchawi wakaona ilikuwa faida. Wengine wanajivunia ujambazi kwa kuwa waliuona ujambazi wakauona ni faida.
Lakini matokeo yake, njia ile mwanadamu haitakubakisha salama, itakuangamiza, maana kule unakoelekea si salama. Njia ya kweli ni moja tu, ni Yesu Kristo. Usitumainie njia nyingine, njia ya kweli ni Yesu Kristo. Wapo wengine wamejivunia ukahaba kwa kuvuna pesa nyingi, wengine wanatamba kule mjini wanajivunia ukahaba eti kwamba ndio unalipa. Ndugu yangu, ile njia inakuelekezea upotovuni. Ipo thawabu yako siku ya mwisho, ipo siku ya mwisho utadaiwa ndugu yangu, ipo siku ya mwisho utatolea mahesabu, ipo siku ya mwisho njia yako utaiona ni chungu, utaiona haifai, utaiona haitoshi, wala haitakusaidia. Nataka nikwambie kitu cha thamani ambacho kikushika na ukakiishi, hautaishi na kukaa ukajuta, hautajuta maisha yako. Na njia hiyo ni moja tu, ni njia ya wokovu, ni njia ya kumpokea Yesu, ni njia ya kumtumainia huyu Bwana aliyeshinda pale msalabani. Hai, Bwana Yesu asifiwe. Hayupo mwanadamu mwingine mwenye historia ya kufa akazikwa na akafufuka na utukufu mkubwa duniani. Wapo maarufu walijitokeza katika ulimwengu huu, lakini saa yao ilipofika na wakati wao ulipoisha, leo historia yao imefutika. Historia yao imefutika, haipo. Lakini jina la Yesu litadumu milele, halitafutika. Jina la Yesu litasimama milele, halitafutika. Jina la Yesu litatukuzwa mwanzo mpaka mwisho, kama Biblia ilivyosema ya kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Ipo faida katika kumtazama Bwana, ipo faida katika kumwangalia Yesu, ipo faida katika kumtumainia Bwana huyu wa majeshi. Tunajifunza kwa habari ya mtu mmoja aliyeitwa Simoni. Huyu alikuwa ni mchawi, lakini alikuwa ni mchawi mwenye busara, mchawi mwenye akili. Haleluya! Maana nilikajifunza kwa habari ya huyu mtu, nikaona wapo wachawi wajinga na wapo wachawi wenye busara. Haleluya! Mchawi Simoni alikuwa akijiamini na nguvu zile aliyokuwa akizitumainia. Alikuwa akijiamini kwa habari ya matendo aliyokuwa anayafanya kupitia uchawi wake. Watu wakawa wanamshangaa, watu wakamtukuza, watu wakamheshimu kwa sababu ya uchawi wake. Huyo anaitwa Simoni. Haleluya! Yamkini hata wewe ni shahidi katika sehemu unapoishi au katika vijiji unaoishi, wapo wachawi wanaojivunia nguvu zao walizonazo za uchawi. Yupo mtu mmoja kule Geita, kwangu mimi nakaa Geita. Haleluya. Yupo mzee mmoja, siwezi nikamsema jina, alikuwa ni tishio wakati anafanya vitu vyake vya ovyo ovyo, ilikuwa ni tishio. Nakwambia ndugu yangu, acha kuzitumainia njia zingine, acha kutumainia nguvu zingine, bali zitumainia nguvu za Bwana zinazotoka kwa Bwana wa majeshi, ambazo ni Yesu Kristo. Hapa kama unajivuna ukiwa na Yesu ni sawa, lakini usijivune kwa sababu ya uchawi, jivune kwa sababu na Yesu, jivune kwa sababu yupo anayeweza kukutetea kila mahala utakapokanyaga. Haleluya. Hii ndiyo inakufanya wewe ujivune. Hata kama ukijivuna kama uko kwa Bwana, wewe ni wa thamani na unaonekana una tija. Yule mtu ndugu yangu nakwambia hivi, ilikuwa ni tishio. Akapewa cheo kwenye kile kijiji, akawa mwenyekiti wa kijiji, akapewa cheo. Alikuwa ni tishio wakiwa anatenga, akiwa akifanya vikao vya kijiji, alikuwa anatengeneza mazingira yake ya dawa, anaenda kwenye kikao, hakuna anayemhoji hata mmoja.
Akizungumza alikuwa na utisho wa ajabu. Watu walikuwa wakiwanyanyasa vibaya kwa sababu ya uchawi. Yamkini alikuwa anatumia mpaka na amri, akikuambia wewe jioni niletee pesa, lazima utapeleka, maana ilikuwa ni tishio. Nakwambia huu ni ushuhuda wa kweli. Ilikuwa ni tishio, lakini nguvu yake na tumainio lake ni kwa ajili ya uchawi. Wakati ulipofika, nakwambia nguvu za giza hazitakaa zidumu milele. Mipango ya shetani yote itafika wakati itaekisipaya. Hata kama ungekuwa na uchawi wa kuruka kwenye ungo, utaekisipaya muda sio mrefu. Hautautumia siku zote. Ipo siku utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walishawahi kuona wachawi wamenaswa sehemu? Mchawi anaruka, anafika sehemu ananaswa, anaaibika. Nafikiri wengi wamekuwa wakitangaza na kwenye vyombo vya habari au kwenye vyombo vya mitandao. Ni kwa sababu gani? Lazima nguvu ile sio ya kutumaini inaekisipaya, haiwezi kuishi muda mrefu. Huyo mzee wakati wa Bwana ulipofika na matumainio na matunguli yake, akapigwa kwanza upofu, akawa upofu, akawa hajitambui. Bali na hayo yote akapigwa ugonjwa wa kuvimba mwili mzima, haoni, bali mwili huko umevimba. Mke wake akamkimbia kwa kuwa ameona huyu anifai sasa, kwanza haoni alafu ameshaugua. Mwanamke akaamua kuondoka. Siku moja tunasema yale mzee, tunazungumza, anasema alipoiona ile hali akaagiza watu wambebe wampeleke kwa mganga wake yule anayemwamini. Tunazungumza vitu vya kweli, tunakueleza habari ambayo wewe mwenyewe itakusaidia. Yule mzee wakambeba wakampeleka kule alikokuwa anatoa matunguli kwa mganga wake yule original ile kule Ikulu. Wanafika, anaambiwa yule mzee alishafariki muda mrefu. Pale alipokuwa anatumainia, na yule akamkuta mganga alishaondoka, akapoteza tumaini. Bwana alishampiga upofu, alishapigwa kazoofishwa afya, aende wapi? Familia ilishamtenga, akarudi kuwa ombaomba. Ndugu yangu nakwambia, akawa ombaomba. Ipo baadaye akagundua ya kwamba umebaki msaada mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Akakimbia kanisani kutafuta msaada wa kweli, kutafuta msaada wa kweli. Yule mzee akakimbia kuja kanisani pamoja na matunguli na kiburi alichokuwa nacho cha uchawi. Alipoona akijamsaidia, akaona msaada mwingine, niende kwa Yesu Kristo, niende kwa Bwana wa majeshi, huku ndiko kuna msaada wa kweli, huku nilikuwa nimepotea. Haleluya. Nilikuwa nimepoteza direction, nimepoteza njia. Akamrudia Bwana. Narudi kwa Simoni mchawi. Ninamuita kwa sababu gani? Huyu ni mchawi mwenye elimu, mchawi aliyeelimika, msomi, mchawi aliyekubali kubadilika. Alipoona nguvu zile zinahubiriwa na wakina Filipo kwenye mkutano ule akahudhuria. Yule mchawi alikuwepo kwenye mkutano wa kina Filipo, anashuhudia miujiza na uwezo wa Bwana, Bwana alivyokuwa akitenda matendo makubwa. Akatathmini na ule uwezo wake aliokuwa nao, akajiona hautoshi, akaona uchawi haufai, maana haukuweza kusimama juu ya Bwana wa majeshi. Haleluya! Ndugu yangu, uchawi hauwezi kusimama mbele za Bwana. Akasarenda, akasema, kumbe nilikuwa nimejirisha upepo tu, kumbe nilikuwa ninajitumainia kwenye sufuri. Simoni mchawi akamwambia Filipo ya kwamba nami natamani nibatizwe, nami natamani nimpokee huyu Yesu. Inakuwaje? Anatendekaje haya matendo? Yanatendeka kwa namna gani? Haleluya! Mchawi mwenye elimu akaamua kumpokea Yesu Kristo, akaamua kumpa Yesu maisha yake, akamwambia niko tayari Filipo, niko tayari nibatize, nibatize Filipo, zilizokuwa nizitumainia nimeziona hazitoshi. Akaiona miujiza ya Bwana, Bwana alivyokuwa akitenda matendo makubwa, Bwana alivyokuwa akiwahudumia watu, akarudi kuchoma uganga, akarudi kuchoma uchawi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Keza makofi na vigelegele kwa Bwana. Tunahitaji kujifunza kwa ajili ya huyu mtu. Tunahitaji ujifunze chochote kwa habari ya Simoni, jifunze chochote. Unatakiwa unapopokea kitu kinachokuelekeza ya kwamba hiki ni chema, unatakiwa kukishika. Haleluya! Wapo watu wamebaki kwenye misimamo ya kizamani. Siku moja tulikuwa tunafanya huduma sehemu fulani, waliokuwa wengi, ukimwendea unamshuhudia, unamwambia habari za huyu Yesu Kristo, anakuambia sisi ukoo wetu hatujawahi kumsikia huyu na wala hatumuelewi. Alishashikilia imani za ukoo. Hawa wanaitwa watu wa shamba, watu wa gizani. Wakati dunia inahama kwenye mazingira ya giza, naye ameshikilia hivyo hivyo ujinga, ameshikilia kitu ambacho hakina faida. Jitahidi kuhama na kubadilika. Leo tunaenda na nyakati. Nyakati zile zilikuwa nyakati ambazo zilikuwa za muda ule, nyakati za giza. Ndio maana wachawi walikuwa wanatamba, ndio maana waganga wa kienyeji walikuwa wanatamba. Leo jaribu kuulizia mganga nani wa kienyeji anayetamba tofauti na Yesu Kristo. Haleluya. Tumewaona watu mpaka kwa taratibu, mpaka watu hao wakibaragashia. Tumewaona wakiingia kanisani kimya kimya, watu wasiwaone wenzao, wanaenda kutafuta msaada wa kweli. Haleluya, haleluya. Wanaingia kimya kimya ili asijulikane kwamba ameenda kwenye ibada, lakini anajua kweli iko wapi. Amebaki kushikilia misimamo ya kidini ambayo haijamsaidia. Leo wewe uache kumpokea Yesu, uache kumtazama Yesu, uache kumwangalia Yesu Kristo, utakuwa ni mtu wa namna gani? Kama mchawi anaokoka, waganga wa kienyeji wanaokoka, wanatubu na kutupa matunguli, wewe unaacha kuokoka kwa sababu gani? Kwa nini usimpokee huyu Yesu? Kwa nini usimtazame huyu Yesu na ukamuona wa thamani? Huyu Yesu tunayemzungumza, yamkini sasa usielewe, lakini ndugu yangu nakwambia habari hii itakusaidia kama utaiweka akilini na ukaifanya kuwa tumaini lako, itakusaidia. Alikuwepo mchawi mmoja mjinga, yeye aliitwa, alijiita jina bali Yesu au jina jingine akajibatiza akaitwa Delima. Haleluya. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, huyu alikuwa naye ni mchawi, mchawi asiyekuwa na akili, asiyekuwa na elimu. Alipoiona matendo ya miujiza yakifanywa na watu wa Mungu, akatamani kushindana nao, akijani Mungu ni kama yeye. Alizani nguvu iliyokuwa inatumiwa na kina Paulo ni kama ya kwake, akaanza kushindana na wakina Paulo. Ndugu yangu, nataka nikwambie, fuatilia historia yake Bwana alivyomfanya. Alitengeneza vitu mbaya, hakuamini. Usitamani kushindana na nguvu ya Bwana. Unapoona Bwana anakusemesha, acha kufanya moyo wako mgumu, acha kuifanya nafsi yako kuwa ngumu, ukawaza kushindana nafsi yako, shindane na Bwana. Watu wanashindana kiroho, hawataki kuipokea ile kweli. Wanapoisikia anaanza kuwaza hawa yamkini wanatudanganya. Hata wamebadilisha kauli siku hizi. Wanapoambiwa habari za wokovu wanahisi ni kama watu tunawapigia debe, tunataka sadaka. Unajidanganya. Hatuhitaji sadaka, ila tunataka wewe ukae kwenye mpango wa Mungu, ukae kwenye kusudi la Mungu, uachane na taabu ambazo zitakupitia. Rudi kwa yule aliyekutengeneza, rudi kwa Bwana aliyekufanya ukawepo. Leo watu Bwana ametufadhili vya kutosha, tuna afya ya kutosha, unatembea unaamka nyumbani ukiwa salama, lakini bado huone umuhimu wa Mungu, bado huone msaada wa Mungu. Namuona Mungu ni wa kawaida. Nikawa najifikiria juzi ile, nafikiri wote tuliona kwa namna ambavyo imetokea kule ajali kule Dar es Salaam, pale Kisutu, wengi tuliona nafikiri Yule mtu alikuwa akitembea barabarani namna hii, hawazi yamkini familia ameiaga vizuri na mke wake amemwambia tembea salama mume wangu, ukafanye namna ambavyo unaenda kufanya. Lakini tunashangaa gari inamfuata huko barabarani, gari inamtafuta, ikaenda kumtafuna huko huko barabarani. Leo wewe Bwana amekupa hekima, unapanda gari, unasafiri, unarudi salama, unashindwa kumpa Bwana utukufu. Haleluya. Yo, mangapi Bwana anatufanyia, mangapi Bwana anayatenda kwa ajili yetu. Lakini ndugu yangu, nakusihi jioni ya leo, yamkini ikawa ni siku yako ya pekee ya wewe kugeuka na kubadilika, ya wewe kumwendea Yesu. Yamkini umezitumainia njia ukaziona kwako zilikuwa na tija, zilikuletea faida, lakini leo ni siku yako pekee ya kugeuka na kuziona hazifai, kwa sababu hazikumwendea na kumwendea Bwana. Usitazame kuwa ni kitu bure. Haleluya. Sitazame na kuziona hazifai. Geuka. Tuacha, acha kushikilia imani ya zamani. Acha kushikilia mambo ya zamani, mambo ya kiukoo. Watu wengine wanaishi kwenye imani za wababu zao. Eti mimi babu yangu alikuwa anaabudu hiki na mimi nitakiabudu ndugu yangu. Utashikilia vitu vya zamani mpaka lini? Ungekuwa mtu wa kushikilia vitu vya namna hiyo, mpaka leo ungekuwa unavaa mashantaru yale ya Wamasai, maana si ndio zamani walikuwa wanavaa vitu vya namna hiyo. Kwa nini hauvai kama ni mtu wa kuangalia vitu vya zamani? Kama ni mtu wa kuthamini vitu vya mababu wako, wewe unathamini vitu vya enzi vya ukoo, kwamba mimi sitaviacha hivi mpaka ninazikwa. Mbona leo una gauni, wenzako walikuwa wanatandika rubega, na wewe tungekuona una rubega hapo, ili tukaamini kwamba wewe ni wa kushikilia vitu vya zamani. Ni wakati wa kugeuka. Tuko katika nyakati zingine. Nyakati tulizonazo ni za kugeuka. Nyakati tulizonazo ni za kumpa Bwana maisha. Nyakati tulizonazo sio za kufanya vitu ambavyo viko kinyume na Mungu, sio vya kufanya vitu ambavyo Bwana hapendezwi navyo. Ni nyakati za kumwendea Bwana, maana sana nyakati zimetimia. Haleluya. Hatuna muda wa kupoteza watumishi wa Mungu leo. Leo tuna muda tu wa kutengeneza na Bwana. Kama kuna sehemu unaona haujaweka vizuri na Bwana, ni wakati wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya kutengeneza. Ni saa ya kumwambia Bwana afanya jambo kwa ajili ya maisha yangu. Mwambie Bwana afanye jambo kwa ajili ya maisha yako leo. Mwambie Bwana afanye jambo kwa ajili ya kutengeneza ukoo wako, kwa ajili ya kizazi chako. Kama utaendelea kung'ang'ania dhambi, maana yake unauza uzao wako kwenye hatia, unauza uzao wako kwenye dhambi, uzao wako utateketea kwa sababu umeshika vitu vya zamani ambavyo havitakusaidia, havitakavyokusaidia. Naomba tusimame. Tunatamani tumeleze Bwana, lakini kikubwa kabisa tuendelee kutamani kugeuka, tutamani kubadilika, tutamani kumwendea huyu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, akakubali kuvumilia manyanyaso na mateso, akaumizwa pale msalabani. Lengo ametutafuta sisi, anakutafuta wewe, anakutafuta dada, anakutafuta wewe mama hapo, wewe kaka hapo. Bwana anakuhitaji, anakuhitaji. Ipo Bwana anataka kuweke maeneo, anataka Bwana akusamini. Naomba tusimame wakati tunaenda kuimba wimbo wa kuabudu.
Yes.
Tunatamani tumwambie Yesu atusaidie. Tunatamani tumtumie Mungu, tumtumainie Bwana ambaye yeye ndiye amefanyika faida kubwa. Watu wa Mwangaza anakuambia hii yamkini ni nafasi yako ya kutengeneza na Bwana. Yamkini ndio muda ambao Bwana alikutaka utengeneze. Acha kutegemea siku zingine. Yamkini leo ni sehemu yako ya kutengeneza. Yamkini leo ndio muda mwafaka wa kumwendea Bwana. Bwana anatamani atugeuze, tuachane na mambo ya zamani, Yamkini umefanya vitu vya ajabu kule nyuma, lakini Bwana wetu ni wa neema, Bwana ni wa msaada, Bwana ni wa huruma, na ndiyo sifa yake. Na leo anataka wakati wanaimba, naomba tusogee mbele. Tunataka tumuombe Mungu jioni ya leo atusaidie, acha kujihesabia haki. Naomba usogee mbele. Bwana anajua. Lazima uruhusu moyo wako Bwana afanye inspection, afanye ukaguzi kwa ndani. Yamkini kuna sehemu Bwana anataka kusaidie, yamkini kuna vitu leo Bwana anataka kutendee. Ingia ndani ya moyo wako na kujipeleleza, maana lipo kusudi la Bwana. Naomba wote tusogee mbele.
Narudi, narudi
Endelea kufunika macho yako huku ukimtafakari Bwana.
kutoka mbali.
Niombe hata wale tulioko kule tusogee. Uwezi ukajua nini Bwana ameandaa siku ya leo.
Sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi mimi,
Karibia mbele mwana wa Mungu. Funika macho yako kwa unyenyekevu. Tunataka tumwambie Bwana aliyetuita, Bwana aliyetutengeneza kwa damu ya thamani, Bwana aliyetuweka hapa duniani tukaendelea kuishi kwa huruma ya Bwana. Maana yake lipo kusudi Bwana anataka liweke, lipo kusudi Bwana anataka litengeneze.
narudi kutoka mbali.
Wakati unaimba huko unajichunguza, endelea kujichunguza kutoka ndani.
Na sasa Bwana, sasa
Yesu,
unikaribishe Bwana, narudi, narudi mimi,
endelea kujichunguza. Wakati tunauimba wimbo, tamani na wewe urudi leo, rudi kwenye zizi la Bwana. Yamkini kuna sehemu ulikuwa umejisahau. Mwambie Bwana, leo nimerudi kutoka mbali, kule ulikokuwa ni mbali, katika dhiki, rudi kwa Bwana.
mbali. Na sasa Bwana, sasa
Endelea kusogea, bado kuna nafasi huku mbele. Endelea kusogea. Ifanye madhabahu kwa rafiki yako, usikae mbali na madhabahu. Naomba tusogee huku mbele.
Bwana, narudi, narudi mimi,
Asante Yesu, asante Yesu. Nyosha mkono wako namna hiyo, tunataka tuombe kwa ajili yako.
narudi,
Tunataka tumwambie Bwana kwa ajili yako.
kutoka mbali.
Asante Yesu.
Na sasa Bwana, sasa
Nyanyua mkono wako juu namna hii. Endelea kumwimbia Bwana kwa kumaanisha. Jichunguza, jiachilie. Bwana yuko mahali hapa kwenye viwanja vya Mwangaza. Bwana leo anahudumia watu wake hapa. Bwana leo ameshuka kama alivyoshuka katika siku ile ya Pentekoste, watu wakajaa nguvu na uwezo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Naomba tutulie waimbaji, tulia kidogo waimbaji. Endelea kumtafakari Bwana, Mungu wa Mungu. Endelea kuumimina moyo wako kwa Bwana. Ana akamwambia kuhani Eli ya kwamba moyo wangu nimeumimina kwa Bwana, sijalewa wala sijaonja mvinyo, ila moyo wangu.